Mvua ilikuwa ikimwagika kana kwamba anga lilikuwa likilia. Gari la kifahari lilisimama barabarani, likimetameta taa zake za dhahabu katikati ya giza. Watu walikimbilia viwandani kujificha, lakini katikati ya barabara moja iliyojaa matope, alijitokeza mtu aliyedhaniwa ni mwendawazimu. Na cha kushangaza zaidi, alianza kumsihi dada bilionea amuoe. Barabara ya viwandani ilikuwa usiku wa saa 2. Mvua ilikuwa ikiendelea kumwagika bila huruma, matone yakipiga paa za mabati kama ngoma za vita. Watu walikuwa wakikimbia hovyo hovyo, kila mmoja akitafuta hifadhi. Katikati ya hali hiyo ya taharuki, gari moja la kifahari, Range Rover Sport, rangi ya nyeupe, lilisimama. Ndani yake alikuwemo Diana, dada bilionea aliyewahi kuwa gumzo la mitandao kwa biashara zake za kipekee na maisha ya kifahari. Lakini usiku huu macho yake yalishuhudia kitu ambacho pesa hazingeweza kununua. Mtu mmoja amesimama njiani, nguo zake zikiwa zimechanika, nywele zikiwa zimetanda usoni na mwili wake ukitetemeka kwa baridi. Watu waliokuwa wakimkimbia walimuita mwendawazimu. Diana akawa ameshika breki akimkodolea macho yule mtu. Kwa ghafla, mwendawazimu huyo akapiga kelele, "Mama wee, nimekusubiri! Usipite! Tafadhali, unistiri kwa ndoa yako. Ni wewe peke yako unaweza kuniokoa." Watu waliokuwa karibu wakaanza kushangaa, wengine wakacheka, wengine wakapiga simu kurekodi. Lakini cha kushangaza, Diana hakupiga honi, hakupita. Alishusha kioo cha gari na kuangalia moja kwa moja macho ya yule anayedhaniwa hana akili timamu, na moyo wake ukapigwa na mshindo wa ajabu. Mwanzo wa siri. Ndipo hadithi hii inaanza, hadithi ya mvua, utajiri na siri iliyofichwa nyuma ya sura ya mwendawazimu. Diana alikaa kimya ndani ya gari lake, mvua ikipiga vioo kwa nguvu. Alimtazama yule mwendawazimu kwa makini, lakini kulikuwa na kitu kisicho cha kawaida, macho yake. Hayo hayakuwa macho ya mtu asiye na akili. Hapana, macho yake yalikuwa na kina, yaliyojaa huzuni na simulizi ambazo hakuzijua. "Niseme mara ya mwisho, usinipite, wewe ndiye tumaini langu mama," yule mwanaume alilia huku akipiga magoti katikati ya barabara yenye matope. Dereva wa Diana akamgeukia, "Madam, tuondoke. Ni wazimu tu huyu. Tutachelewa." Lakini Diana akanyosha mkono wake, akasema, "Subiri, kuna kitu kwa huyu mtu." Wakati huo, watu waliokuwa wakikimbilia viwandani walitoa simu zao kurekodi tukio hilo. Video zikaanza kusambaa mitandaoni mara moja. Bilionea Diana akipendekezewa na mwendawazimu barabarani. Kisa cha kushangaza wakati wa mvua. Mitandao ikawaka moto, lakini Diana hakujua chochote kilichokuwa kikiendelea. Kufichuka kwa ukweli. Diana akashusha kioo cha gari. Sauti yake ya upole ikapenya mvua, "Unataka nini kutoka kwangu kaka?" Yule mwanaume akatabasamu kidogo, akatupilia mbali nywele zilizomfunika uso. Kwa mshangao, sura yake ilifunuka na hakuwa mwendawazimu kamili kama walivyodhani. Alikuwa kijana mwenye sura nzuri, ila ametelekezwa, amejeruhiwa na nguo zake zimechanika. "Uniolewe. Ndiyo njia pekee ya kunilinda," aliongea kwa sauti ndogo lakini nzito, kana kwamba alikuwa anaficha siri ya dunia. Maneno yale yakampiga Diana kama radi moyoni. Kwa nini mtu kama huyu amtaje yeye peke yake? Kwa nini ndoa? Na kulikuwa na nini nyuma ya macho yake? Dereva alikandamiza honi kuwatisha watu waliokuwa karibu. "Madam, tafadhali, twende. Atatuletea nuksi." Lakini Diana hakuwa anasikia. Badala yake, alifungua mlango wa gari polepole, akashuka nje, akisimama kwenye mvua, akimkodolea macho kijana huyo. Watu wakapiga mayowe, wengine wakazidi kurekodi. Huyu dada bilionea ana nini? Mbona anashuka kwa mwendawazimu? Kwa sauti ya upole, Diana akasema, "Kama kweli unataka nifanye hivyo, unipe sababu moja tu ya kuamini maneno yako." Kijana huyo akanyanyua kichwa, macho yake yakimwangalia moja kwa moja. "Kwa sababu mimi ndiye mtu pekee ninayejua siri ambayo inaweza kukuua au kukuokoa." Mvua ilimwaga kana kwamba mbingu zilikuwa zikilia mamtu yeyote. Lakini ndani ya macho ya kijana huyu kulifichwa kilio kingine kikubwa zaidi, siri ambayo ingeweza kumwangamiza dada bilionea au kumwokoa. Diana akasimama kimya, matone ya mvua yakitiririka usoni mwake, yakichanganyika na machozi ambayo hakujua yametoka lini.
Kijana yule aliyedhaniwa ni mwendawazimu akainua uso wake na kumnong'oneza kwa sauti ya ajabu, wanataka maisha yako na mimi ndiye shahidi pekee. Diana akashtuka. Wanataka maisha yangu? Wewe ni nani? Wakati huo gari nyingine nyeusi aina ya Prado ikapita polepole pembeni mwao. Madirisha yake yalikuwa yamefungwa, lakini Diana alihisi macho mazito yakimtazama. Kijana huyo akashika kichwa chake kwa mikono miwili kana kwamba anaumia. Nilikuwa mtu mwingine. Nilikuwa na jina, nilikuwa na kazi, Amtuya. Lakini walinifuta. Wamenifanya mwendawazimu machoni pa watu ili nisionekane. Akamtazama Diana kwa macho yenye umakini. Wewe ndiye mlengwa wao ufuatao.
Maneno hayo yakampiga Diana kama radi.
Dereva wa Diana akapiga hatua mbele kwa hasira. Wewe kijana, acha mambo ya uongo. Madam, tafadhali rudi ndani ya gari. Hawa wazimu hutumia ujanja kujipatia pesa. Lakini kabla hajamaliza, mlango wa gari nyeusi iliyopita pale ukaanza kufunguka taratibu. Watu waliokuwa wakirekodi wakaacha ghafla, wengine wakaanza kutawanyika. Diana akahisi mwili wake ukitetemeka. Yule kijana akamshika mkono kwa nguvu ya ajabu, akamnong'oneza, ukinitosa sasa hautaiona kesho yako. Gari nyeusi ikasimama mita chache tu kutoka pale. Mtu mmoja mwenye koti jeupe akashuka, akifunika kichwa kwa kofia. Alisimama akiwatazama kwa ukimya. Hali ikawa ya hofu na maswali. Diana akaamua kitu kisichotarajiwa. Alimshika mkono yule kijana, akamvuta karibu na gari lake. Ingia, nitaamini maneno yako, lakini ukinidanganya hautaweza kukimbia popote. Kijana akatabasamu kwa uchungu, machozi yakimtiririka. Umefanya uamuzi mgumu, lakini sasa hatuwezi kurudi nyuma. Gari la Diana likaanza kuondoka kwa kasi, mvua ikizidi kumwagika, huku gari nyeusi likiwafuata nyuma kwa ukimya. Ndipo ikawa wazi, safari ya maisha na kifo imeanza. Sura ya pili. Kuna siri ambazo zikitolewa hadharani, dunia nzima husimama. Na kuna mapenzi ambayo huzaliwa katikati ya hofu. Hii ndiyo hadithi ya dada bilionea na mwendawazimu, safari ambayo haikuanza kwa bahati, bali kwa damu na machozi. Diana aliweka mkono wake kwenye kifua, moyo ukipiga mbio zaidi kuliko injini ya gari lake. Gari nyeusi lilikuwa nyuma yao likiendesha kwa kasi ile ile, haliachi hata kwa sekunde. Dereva wake alihisi presha. Madam, hawa watu sio wa kawaida. Wanafuatilia kweli. Nifanye nini? Diana akamgeukia yule kijana aliyekuwa amekaa nyuma, akiwa amekaa kimya huku akishika tumbo lake kwa maumivu. Macho yake yalikuwa yakitazama mbali kupitia dirisha kana kwamba anaona kitu ambacho wengine hawaoni. Ni nani hao wanaotufuata? Diana akamuuliza kwa sauti ya hofu. Kijana akafumba macho kwa sekunde chache, kisha akafungua polepole. Sauti yake ikawa nzito, ya upole lakini yenye uchungu. Jina langu ni Elaya. Nilikuwa miongoni mwa watu waliokuwa ndani ya kampuni ya baba yako kabla hajafariki. Diana akapigwa butwaa. Unasemaje? Babangu alifariki kwenye ajali ya ndege miaka 2 iliyopita. Hiyo inahusiana vipi na wewe? Elia akatikisa kichwa. Ajali hiyo haikuwa ajali. Ilipangwa. Na sasa wanataka kuondoa kizazi chake kizima. Ndiyo maana wako nyuma yako. Diana akashikwa na mchecheto. Unataka kusema mimi ndiye mlengwa wao? Elia akamshika mkono kwa nguvu, macho yake yakimlenga moja kwa moja. Ndiyo, na njia pekee ya kukulinda ni kuunganisha maisha yangu na yako. Wakiua mimi pekee hawatafanikiwa, lakini wakiona tumefungwa pamoja, haitawezekana kukugusa. Diana akajikuta akitetemeka, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na sauti isiyoelezeka ikimwambia huyu kijana si mwenda wazimu, ni mtu anayebeba siri ya damu. Gari nyeusi lilizidisha mwendo, taa zake zikimetameta nyuma yao. Ghafla, risasi zikaanza kurindima. Paa la gari la Diana likapigwa risasi mbili, madirisha yakapasuka vipande vipande. Watu waliokuwa barabarani wakapiga mayowe, wengine wakatoroka huku wakirekodi. Dereva akashusha kioo, akapiga kona kali, gari likayumba lakini likaendelea kusonga. Elia akajilaza chini ya kiti, akipiga kelele, usisimame! Ukisimama, mwisho wetu umefika.
Gari lilikuwa likikimbia barabara yenye mawe, mvua ikizidi kumwaga kana kwamba anga lilikuwa na ghadhabu. Risasi zikapiga mlango wa nyuma, kioo kikavunjika kabisa. Dereva akajaribu kugeuka kuelekea njia ndogo ya mashambani. "Madam, gari halitadumu. Wamezidi nguvu," dereva akalia kwa hofu. Elia akainua kichwa chake taratibu, macho yake yakimetameta chini ya mwanga wa taa za mvua. "Nisikilize Diana, usipaniki. Kila kitu kinachoendelea sasa kimeandikwa na wewe ni sehemu yake." Gari nyeusi lilipiga kona ya ghafla, kisha moja kwa moja likaingia upande wao. BOOOM. Range Rover ikagonga mtaro mkubwa, tairi moja likapasuka, gari likayumba na kupinduka mara mbili kabla ya kusimama kando ya shamba lenye matope. Mvua iliendelea kuwapiga, watu waliokuwa karibu wakakimbia, wengine wakazidi kurekodi video ambazo ziliendelea kusambaa mtandaoni. Diana akiwa amejawa na hofu, akajikuta akiwa ametoka damu kidogo usoni. Lakini Elia, licha ya kuonekana dhaifu, akamfunika kwa mwili wake, akahakikisha hana majeraha makubwa. Waliokuwemo kwenye gari nyeusi walishuka, wakiwa watu wawili, wote wakiwa na silaha. Walitembea taratibu kuelekea gari lililopinduka, wakihakikisha hakuna cha kuishi. Elia akamnong'oneza Diana, "Usiogope. Leo ndio siku nitakupa sababu ya maneno yangu." Akamshika mkono, wakajirusha nje ya upande uliokuwa umefunikwa na matope, wakakimbilia kwenye mashamba ya miwa yaliyojaa giza. Risasi zikawafuata, kinyota paa paa, kinyota, lakini mvua na upepo vikawapa nafasi ya kujificha. Walipofika katikati ya shamba, Diana akiwa anapumua kwa shida, akasema kwa hasira, "Elia, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unaniita mke wa wokovu wako? Nieleze sasa kabla nisiwe na nafasi ya kusikia." Elia akasimama, pumzi yake nzito, macho yake yakimwangalia kwa majonzi makubwa. "Kwa sababu," akasema kwa sauti ya kuvunjika, "mama yako aliwahi kuniokoa miaka mingi iliyopita. Nilikuwa kijana maskini niliyekataliwa na dunia. Alinilisha, alinipatia shule. Lakini alipokufa, niliahidi moyoni mwangu kuwa nikikutana na damu yake, sitakubali dunia ikakuangamiza vile ilivyomwangamiza yeye. Hiyo ndiyo sababu wewe ni mke wa wokovu wangu, si kwa ndoa ya kawaida, bali kwa kiapo cha damu." Diana akashindwa kuzuia machozi. Hapo ndipo alitambua, huyu hakuwa mwendawazimu, bali mtu aliyeishi maisha ya kufedheheshwa, akibeba deni la upendo wa zamani. Wakati bado machozi ya Diana hayajakauka, milio ya hatua ikasikika kwenye shamba. "Wameingia huku ndani," sauti ya mmoja wa watu kutoka gari nyeusi ikapaza. Elia akamshika Diana tena. "Hatuna muda. Leo utachagua, ama unaniamini kabisa, au unaniacha nife ili usalimike peke yako." Mvua ikazidi kumwagika, risasi zikakaribia, na moyo wa Diana ukawa na jibu ambalo lingeamua hatima yake na ya Elia. Risasi zilipozidi kusogea, Diana na Elia walijaribu kukimbia ndani ya shamba la miwa. Lakini ghafla, tochi ziliwaka pande zote, na wanaume wenye bunduki wakazunguka maeneo yote. "Hapana, tumenaswa," Diana akalia. Elia akasimama mbele yake tayari kujitoa mhanga, lakini kabla hajafanya lolote, walizingirwa na kutekwa. Waliwekwa ndani ya gari na kusafirishwa kwenye ghala kubwa lililokuwa limefichwa viwandani. Ndani ya ghala, mwanaume mmoja mrefu mwenye suti nyeusi alijitokeza. Uso wake ulikuwa hauna tabasamu na macho yake yalikuwa kama ya fisi mwenye njaa. "Karibu Diana, binti wa marehemu Mzee Kenga. Sasa umefika pale tulipotaka." Diana akashangaa. "Baba yangu alikufa kwenye ajali ya ndege. Hii mnaijua vipi?" Mwanaume akatabasamu kwa kejeli. "Ajali ya ndege? Hapana. Baba yako aligundua uovu wa kampuni yetu, alijua tunasafirisha silaha haramu kwa kivuli cha biashara yake. Tulipomwona ni kikwazo, tulimhakikishia hapumui tena. Na sasa wewe ndiye tishio jipya. Umetwaa mali, jina na urithi wake. Hatukuweza kukuacha." Wakati huo macho yote yakageukia Elia. "Na wewe," yule mwanaume akaongea, "ulipaswa kufa zamani. Lakini bado unatembea, bado unaficha siri. Kwa nini umemlinda?" Elia akapiga goti, akamkazia macho Diana. "Kwa sababu deni la damu siwezi kuliacha. Mama yake aliniokoa nilipokuwa sina kitu. Na sasa niko hapa kumlinda mtoto wake mpaka pumzi yangu ya mwisho. Hata kama dunia nzima itaniona mwendawazimu, nitaendelea kusimama."
Diana machozi yakamtiririka. Ndipo akatambua mapenzi haya hayakuzaliwa kwa tamaa, bali kwa kiapo cha maisha na kifo. Wakati mazungumzo yakiendelea, ghafla mlipuko mkubwa ukasikika nyuma ya ghala. Polisi waliovaa silaha nzito wakaingia wakiongozwa na inspekta mmoja maarufu. Ilikuwa video ya tukio lao la barabarani iliyosambaa mitandaoni ndiyo iliyoleta msaada. Kilio kikazuka, risasi zikapigwa kila upande. Elia akamshika Diana mkono, wakapitia dirisha la nyuma. Moja ya risasi ikampiga Elia begani, lakini akabaki akipambana. Mwisho wa dakika chache za moto, majambazi walikamatwa na wale waliobaki wakapotea gizani. Elia akiwa amelala hospitalini akifungwa bandeji, alijaribu kutabasamu kwa uchungu. Diana, nimekupa tu sehemu ndogo ya ukweli, lakini sasa hatima yako iko mikononi mwako. Ukinitaka nikae, nitaishi kwa ajili yako. Ukinitaka niondoke, nitapotea na deni langu litakuwa limefutwa. Diana akamshika mkono kwa nguvu, machozi yakimdondoka. Hapana Elia, ulianza kama mwendawazimu machoni pa dunia, lakini kwangu wewe ndiye akili yangu, moyo wangu na uhai wangu. Usinitoroke. Wewe sio mwendawazimu wangu, wewe ndiye mume wangu wa wokovu. Elia akafumba macho, tabasamu dogo likitokea. Na mvua ambayo ilianza pale barabarani ikawa ishara ya mwanzo mpya kwao wawili. Na hapo ndipo hadithi ya dada bilionea na mwendawazimu inafikia kikomo. Kutoka kwenye mvua barabarani mpaka kwenye risasi na deni la damu, tumejifunza jambo moja kuu, kuwa wakati mwingine mwendawazimu machoni pa dunia anaweza kuwa ndiye akili ya kweli moyoni mwako. Diana alipata ukweli, lakini zaidi ya yote alipata upendo. Na Elia aliyedharauliwa kama asiye na maana, aligeuka kuwa mume wa wokovu. Kumbuka, mwisho wa kila hadithi si furaha wala huzuni tu, bali ni somo. Je, umeliona somo lako hapa? Asante sana kwa kufuatilia simulizi hili hapa kwenye chaneli yako ya Setric ke Story Time. Usiache kusubscribe, kulike na kushare ili simulizi nyingine zikikukumba usipitwe. Mpaka wakati mwingine, mimi ndiye msimulizi wako, kwa heri.